Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina anaitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote naishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Mungu anakuonya hata mambo kwenye ndoto yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine au ulioota kwenye ndoto. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unaokota, unapokea pesa kiasi kuanzia shilingi 100 ya thamani ya nchi yako, shilingi 100 mpaka 10,000 na kuendelea, lakini leo nitaishia kuanzia 10,000. Mungu anakujulisha ukiamka utapokea thamani ya kiasi gani, utaishi kwa kiasi gani cha pesa. Kwa mfano unaokota shilingi 100, Mungu anakujulisha kwamba ukiamka thamani ya pesa utakwenda kuipokea kwa siku, kipato cha pesa utakwenda kukiingiza kwa siku. Shilingi 100 ni shilingi 1,000, chini ya dola 1 utapokea shilingi 100 ni shilingi 1,000. Shilingi 200 unaokota au unapokea, usione aibu kwamba wewe nimeokota ndoto tunapokea shilingi 200, unaokota shilingi 200. Mungu anakujulisha thamani ya kipato chako kwa siku utaingiza, hata kama uko hapo ulipoota ndoto kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, kwenye huduma yako, utapata 200 ni shilingi 2,000, thamani chini ya dola 1 ambaye haijatimia bado dola 1. Mungu anakujulisha kipato chako kwa siku hicho, Mungu amekiona. Mungu anakutazamisha. 300, 300 ni shilingi 3,000, dola 1, dola 1 na zaidi. Mungu anakujulisha 300 ni dola, kipato chako kitakuwa ni dola 1 na zaidi. Unaokota ndoto, unaota ndoto, unaokota shilingi 400 ni dola 1 na zaidi, dola 1 na zaidi inakaribia dola 2. Mungu anakujulisha kipato chako hicho utakapoamka, utakachokiingiza hiyo 400 uliyoiona mtu anakupa au unaiokota 400 ni dola 1 na zaidi, inakaribia dola 2. 500, 500 ni shilingi 5,000, dola 2 na kidogo. Mungu anakujulisha 600 ni 6,000, dola 2 na zaidi. 700 ni shilingi 7,000, utaingiza kipato chako kwa siku shilingi 7,000. 800 utaingiza kipato chako kwa siku ni shilingi 8,000, kama dola 3 na zaidi, dola 3 na zaidi unaingiza kipato. Ukiota ndoto unaokota shilingi 900, 700, 800, unaokota 800, unaokota 800 ni shilingi 8,000. Utaingiza kipato chako kwa siku ni shilingi 8,000. Kipato chako ni shilingi 8,000. Unaingiza, unaokota ndoto unaingiza 900, unaokota 900 au unapokea 900, kipato chako ni shilingi 9,000, ni dola 2 na zaidi, dola 2 na zaidi, dola 2 na zaidi. Unaokota ndoto 9,000, 9,000, 9,000. Unaota ndoto, unaokota ndoto, unaota ndoto, unaokota shilingi 1,000, ni 1,000 ni 10,000, ni 10,000. Mungu anakujulisha kipato chako utaingiza shilingi 10,000 kwa siku. Nimekujulisha hayo. Mungu anakujulisha tafsiri ya thamani ya pesa kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu anachokuonyesha thamani kuanzia hiyo pesa uliyoona shilingi 100 sio haina thamani. Shilingi 100 hiyo usione hivyo, si haina thamani. Kwenye ulimwengu wa kiroho ina thamani. Shilingi 100 thamani ya kipato chako Mungu anakujulisha kuanzia shilingi 100 utaingiza shilingi 1,000. Shilingi 200 ni shilingi 2,000. Shilingi 300 ni shilingi 3,000. Shilingi 400 ni shilingi 4,000. Shilingi 500 ni shilingi 5,000. Shilingi 600 ni shilingi 6,000. Shilingi 700 ni shilingi 7,000. Shilingi 800 ni shilingi 8,000. Shilingi 900 ni shilingi 9,000. Shilingi 10,000, shilingi 1,000 ni shilingi 10,000. Thamani ya kipato utakachoingiza kwa siku Mungu anakujulisha. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasemaje? Biblia inasema juu ya hivyo vipimo vinavyotafsiriwa kwenye ulimwengu wa kiroho na vinavyotafsiriwa katika ulimwengu wa kiroho ili kukusaidia wewe, kukujulisha utapata kipato cha shilingi ngapi, utaishi kwa thamani ya kiasi gani kwa siku ukiamka. Ukisoma Mwanzo 26:1 anasema ikawa njaa katika nchi hiyo mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abraham. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana Mwenyezi Mungu akamtokea katika ndoto akasema, usishuke kwenda Misri, kaa, kulikuwa kuna njaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Ukisoma ule mstari wa 12 unaendelea 12, anasema hivi, Isaka akapanda mbegu, vipimo hivyo, thamani ya hicho kipato utakachokiingiza kwa siku au kwa muda huo Mungu alikuonyesha ndotoni. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapanda mwaka ule vipimo 100 kwa kipimo kimoja, kipimo kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu akazidi. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata kipato cha thamani ya kipato utakachokiingiza kwa siku. Isaka akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kipimo kimoja. Alipanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100. Mungu anakujulisha hayo. Ikawa Akawa mkuu, akawa na mali na kondoo nyingi sana, mali na ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu, wakamwonea wivu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Abrahamu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia kwa wivu, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwendea mfalme yule, akamwendea Isaka, akamwambia, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Mungu anakujulisha hayo. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 3, waraka wa pili wa Petro 3:8, waraka wa pili wa Petro 3:8, Biblia inasemaje? Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Siku moja ni kama miaka 1000. Nimekuambia hiyo 100 unayeona Mungu anakujulisha, ukiamka kwa siku utapata kipato cha shilingi 1000. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Mungu ni kama siku moja. Kipato cha thamani ya hicho unachokiingiza kwa siku, kiota ndoto umekuta shilingi 100 au shilingi 200, usidharau. Mungu anakujulisha thamani ya kipato chako kwa siku. Shilingi 100 hiyo utaingiza shilingi 1000, shilingi 200 utaingiza shilingi 2000 na kuendelea. Shilingi 300 utaingiza thamani ya dola 1 na kidogo kipato chako kwa siku. Usidharau hiyo hela unaiona unaiota ndotoni. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba, wafikie toba, kutubu. Asante kwa kunisikiliza. Omba rehema, omba toba. Ukiona mambo hayaendi sawa, Mungu anakutakia mema na hicho anachokujulisha. Unaweza ukamwendea Mungu ukamwambia, kwa nini Mungu nimeota naokota kipato hichi? Ndiyo sawa kupata hichi kipato, au kuna adui ameingilia kati ili mimi nipate kipato cha thamani ya hii pesa niliyoiona? Kwa nini naokota shilingi 100 kwa siku niingize chini ya dola 1? Ni kweli Mungu? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na roho zote za kushambuliwa juu ya kipato na thamani ya kuelewa kipato na thamani ya nini unachotakiwa kukiingiza kwa siku. Asante kunisikiliza. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili yale Mungu alijulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anakuwazia mema, upate kujua thamani halisi ya kipato utakachokiingiza kwa siku. Asante kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, uwe na wakati mwema. Amen.